Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Ilifika stage shemeji zangu walikuwa wananifuata usiku, wanafungua mlango. Anasema Shem, sisi tunataka tukutunze. Nikasema huwezi ukanitunza kwa sababu mume wangu ananitunza.
Naomba unisimulie kidogo, usinipeleke mbio mbio. Wadogo zake mume wako wanataka na wenyewe.
Shemeji.
Kwani kinyasanyasa inaruhusiwa?
Hairuhusiwi.
Kwa hiyo mmoja wao akawa anataka kama halisi au akutunze. Majibu yake yalikuwaje? Hukuwahi kukubali?
Sijawahi. Sijawahi.
Ukamkatalia kabisa.
Nikamwambia mama mkwe. Mama mkwe akamwambia baba mkwe, wakamkalisha kikao, akasema tabia yeye siipendi.
Huyo mdogo mtu. Kaka mtu alisikia mdogo wake anataka kula tunda lake.
Sijui wenyewe huko huko kama alimwambia.
Ana wewe una habari. Nisimulie maisha yalivyoendelea mara baada ya shemeji mtu kuonywa. Tuliendelea kuishi pale au tuliondoka?
Mimi nikaendelea kuishi pale. Baadaye akaniacha akasema nitafika kukuchukua. Alivyoniacha pale nikaendelea kukaa. Baadaye mtoto yule Jose alipata homa, kalikuwa kameishiwa damu. Nikampeleka Liuli. Kufika Liuli wakasema mtafute mtu wa damu. Kwa sababu alikuwa anaishiwa sana damu, nimemweka damu kama mara 5, hiyo ilikuwa ya 6. Na damu nilikuwa natoa mimi mwenyewe. Sasa baadaye walivyonipima wakaniambia hivi, madokta, hawezi ukatoa damu wewe, tafuta mtu wa kutoa damu. Nikasema mimi damu natoa mimi mwenyewe. Mbona ngana una mimba? Nikamwambia mimi sijawahi bemenda, sina mimba mimi hapa. Nikakataa kusudi niokoe kitoto changu kwa sababu nikasema mimi sina mimba.
Nimekuelewa. Kwani Jose alikuwa bado na umri mdogo?
Alikuwa na miaka 2 na miezi 5.
Tulibemenda hapo, unajitetea tu.
Tulibemenda. Unaona? Akasema hapana, haiwezekani. Na mimi nikakataa mpaka nililia. Baadaye wakasema haya twende. Wakaenda kunitoa damu. Walivyonitoa damu, nilivyotoka kule kweli nilidondoka. Nilivyodondoka kaenda kunilaza, akanitundika maji, nikarudisha ufahamu. Baadaye wakamtundika mtoto wangu damu, akaendelea vizuri. Sasa nilivyotoa ile damu, kumbe kiumbe kikawa kinayumba. Mamangu mkubwa anakaa kijiji hicho hicho, kikawa kinayumba kile kiumbe, baadaye kilitoka. Kilivyotoka, walivyosikia wao kule, wakasema mama yake anakaa kule kule, kamletea dawa, ametoa ile mimba. Sisi hatuendi kumuona na mume wake tutamwambia mke wako ametoa mimba kwa wazazi wake huko Liuli huko. Kweli hawakufika kuniona. Kipindi hicho mimi nimeokoa roho ya mjukuu wao. Wakakataa. Walivyokataa wakamwandikia barua mama yangu mzazi, tukaweka kwenye gari. Mama akaja siku hiyo hiyo, kwanza alitembea kwa mguu saa 12, alikuja saa 12 ya siku ya pili tena. Akanikuta mimi nimelazwa, hali imekuwa mbaya kidogo. Lakini mamangu akaingia mapolini kuomba vibarua vya kulima kuja kunitoa mimi pale. Alivyonitoa
Kwamba sisi tulikuwa hatuna hata mia ya kukukomboa.
walikataa, wakasema mimi nimefanya fujo ya kutoa mimba yao.
Kwanza nieleze, nani alikuwa anakushutumu? Mama, baba, mumeo?
Wote. Mama yangu alikuwa Dar es Salaam, alikuwa haelewi hicho kitu. Baadaye mama yangu alivyolipa ile hela pale, mimi nikatoka. Nilivyotoka mama yangu alichukia, akasema tunavyoondoka hapa mguu wako mguu wangu pamoja, umeolewa kwenye utajiri. Tukifika nyumbani unafungasha tunarudi. Kufika pale kamuita baba mkwe wote wakina shemeji na mshenga ambaye alienda kumalizia kupeleka mali, tukaja pale na mwenyekiti. Mama ikabidi aeleze, wao wakajibu hawezi akaondoka. Mama nani mume wake hajatuambia mke wake aondoke. Unaona? Mama akasema mzee pesa mbili naomba mtoto wangu nirudi naye. Haiwezekani. Akaniambia wewe tunaondoka tuondoke. Mimi nikamjibu mama,
Tafutia chai ya watoto.
mama sijawahi
Wakati tunaendelea wewe wanakula. Watafutie chakula.
mama sijawahi gombana na mume wangu, mimi sirudi, bado nampenda mume wangu. Mama akanipiga.
Wote wahesabu wote.
Pamoja nilikuwa bado naumwa, mama akanipiga.
Kwa nini sasa mama anakupiga, amekasirika au?
Kasirika kwa kumsumbua yeye, alikuwa kipindi hicho na yeye ananyonyesha.
Hafu anaenda kulima na katoto mgongoni kuomba vibarua vya watu akatue, haja nitoe mimi wakati wenye mimba wako wamejaza matumbo yao pale. Mama kile kitendo kilimuuma.
Kwanza tulikuwa tunadaiwa shilingi ngapi Ana?
Wapi hiyo?
Pale hospitali ili mama aje akukomboe, tulikuwa tunadaiwa shilingi ngapi?
30,000 tu.
Ikabidi mama aende akakatue. Alikatua kwa siku ngapi?
Alikatua kama siku 3. Alimsaidia na kakaangu.
Ndio ikapatikana 30 tukaja kukukomboa.
Ndo tukarudi.
Hiyo mama ilimkera sana.
Ilimuuma yeye. Akasema pamoja hawajawahi mume wako kupiga na kudharau, lakini mtoto wangu tunarudi. Baadaye ikabidi niwe neno moja na mama. Nikasema kama mume wangu atanipenda, atanifuata. Baadaye wakampelekea taarifa. Sijui walikuwa wanatumia dadake anakaa yule kule kule ameolewa na dokta. Simu za mezani hizo wakampigia sijui. Baadaye akasema mke wako amerudi, wamenani wametoa mimba. Mume wangu akasema nataka mke wangu arudi kwa sababu mimba na kweli ilikuwa ya kwangu. Sasa nyinyi mlitaka fanyeje? Kwa nini wakinansu hapo walishinda kuondoka hapa wakanani wakatoe damu huko? Sasa mke wangu angefanyeje? Hajanywa dawa. Mtu yote mjamzito akitoa damu lazima mimba itoke. Naomba mke wangu arudi. Unaona? Baadaye ndo akaniambia nirudi, nikasema hapana, siwezi nikarudi mpaka aje yeye anichukue, maana yake atakapofika kunichukua kwa wazazi wangu, amuombe na mamangu msamaha ndo tuondoke.
Ana, bila kukukazia mama ulikuwa unabaki, yani uliondoka kwa sababu ya mama. Ana roho ya kuondoka siioni.
Nilisema hivyo siwezi nikaondoka kwa sababu sijawahi gombana mume wangu wala mama mkwe wala wifi wala shemeji, walinipenda kama ni mtoto wao wa nyumbani.
Okay.
Kweli walinitunza vizuri kwa sababu nilikuwa na deka pamoja wakamana tulikuwa hata kama wangapi, lakini mimi nilipendwa mpaka ikafika sasa wakasema mwenzetu kwa nini anapendwa hivyo? Kumbe ukiwa tu na heshima ya kuheshimu wazazi utapendwa tu.
Mume wako ukataka aombe radhi kwa mama, nini kilifanyika? Alikubali?
Alikaa kwa muda mrefu. Mimi walikuwa wananiambia niwe naenda kuchukua huduma za yule mtoto, nilikuwa nampeleka. Sasa kipindi fulani hivi nilienda kwa mamangu huyo aliyokuwa ananisaidia mama kumnani dadake na mama. Nikawa nipo kule. Nilivyokuwepo kule, baadaye wakasema hivi, baba Jose ameagiza mlete Jose, yeye yuko njiani anakuja, anatoka Dar es Salaam, mlete Jose hapa nyumbani. Aliniambia dadake nimpeleke Jose. Lakini huyo huyo shemeji yangu huyo akaniambia hivi, Shemo, mimi nimekufuata hapa, barua yamesema wewe uje. Unaona? Lakini nakuomba uje umlete tu huyo mtoto, lakini asikudanganye mrudiane. Barua amekuwa mgonjwa. Huko Dar es Salaam alikuwa anaishi na mwanamke mwingine.
Samani Ana, nani alikuambia habari?
Aliniambia shemeji.
Ambaye ni mdogo wake.
Yeye alikuwa anaitwa Alwaya.
Mume alikuwa bwana huku nisimulie.
Aliniambia shemeji, alivyoniambia anavyokuja wewe utampeleka tu huyo mtoto, lakini asikudanganye mrudiane. Kwanza hata ukimwona anaumwa. Alivyokuwa anakataa kupandisha kule, alikuwa anaishi na mke wa mtu ambaye mume wake amekufa. Alwaya ana homa yetu, asikudanganye.
Ana hiyo mwaka gani?
Hii hapa ilikuwa 2013.
Shemeji amekuambia ukweli kwenye roho. Ana, kwanza tuanze kusema ukweli. Ulilipokeaje lile kutoka kwa shemeji? Amekuchana ukweli kabisa.
Alinichana ukweli kuniambia asikudanganye. Mimi baadaye nikasema mimi naenda. Siku ni wakaniambia Alua ameshafika. Mimi asubuhi nikamwogesha Jose, nikamchukua tukaenda. Kuja kule, kwanza tuseme kipindi anapiga simu kusema mlete huyo mtoto, alikaa kwa muda mrefu sana hadi mimi nikapata mimba kwa huyu mwanaume huyu alionikimbia.
Aha, yani anaposema mpeleke, kwani sikiliza. Basi alikuja pale Nyasa. Alipofika
Alipofika tukakaa, alikaa likizo la wiki 2 akaondoka.
akaondoka baada ya kumpeleka mtoto. Lakini ulimsikiliza shemeji.
Kabla ya hiyo Fidalo yafika likizo lingine, ile ilikuwa ni hiyo ilikuwa ya pili.
Hiyo ya pili.
Hiyo kipindi anakuja alikuwa sasa anarudi kwa sababu yeye alivyoanza kuumwa inaonekana na kazi walimsimamisha.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anarudi mdogo mdogo.
Alikuwa anarudi sasa, nikamchukua mke wangu sasa, nani dada yake anakaa huko huko Songea, ni mfanyakazi.
Songe.
Akawaambia pale nyumbani kusema Alua ya Alivyokuwa anaumwa alikuwa hapa kwangu, nilimpeleka hospitalini, wamempima. Wazazi inaonekana ni mgonjwa. Wazazi waliposikia ndio shemeji yangu akaamua kuniambia hata akija sikudanganye kulala pale kwa dada.
Akakwambia ukweli, okay.
Barua yapo hivi. Sasa nikasema hivi, kama barua ya mama mgonjwa, sasa mbona mimi amefika mpaka amenipa mimba? Basi homa ya muda mrefu, sio kusema kwa muda aliyofika huu kusema eti mimba homa ameenda kupata mimi alivyoondoka hapa kuniachia mimba na homa ameenda kupata tilipwe. Hapana, mimi nikasema basi homa na mimi amefanyaje?
Atakuwa amenipa.
Amenipa. Ikabidi nirudi nyumbani nikamwambie mama. Akasema anaumwa, nikamwambia anaumwa mama, ndio hivyo nimeambiwa. Unaona? Baadaye waliposema nimpeleke mtoto, mimi nikampeleka. Kwa hiyo nilivyompeleka siku ya asubuhi pale, kwanza mimi nampeleka yule mtoto, mimi nimeshakuwa na mtoto mwingine, ndio huyu hapa wa form 2.
Ndo sasa kitu ambacho sijaelewa hapo ana, kwani huyu brother ambaye alikukimbia hapa mlikutana Songea?
Kijiji kimoja.
Aha, mlikuwa wote kule.
Wote yule mwanamume baba Jose alikuwa kijiji cha mbele.
Okay.
Tunatumia hadi nauli.